Mwimbaji anaanza kuimba, wewe unamtafuta haumpati. Au mwimbaji anakukuta wewe umeshaanza kupiga kinanda chako, alafu anaimba nje ya huo ufunguo. Leo nataka nikufundishe njia nzuri sana na rahisi ya kumpata mtu kwenye key kwa haraka kwa sekunde chache sana. Kwa mfano sasa naanza kukuonyesha mfano. Sikia, naanza kuimba. Labda mwimbaji kaja wimbo unapaswa kuimba hivi. Moyoni, moyoni nimempata Yesu moyoni. Sasa mwimbaji yeye, wewe umeshashika. Yeye kaja kuimba hivi, moyoni, moyoni nimempata Yesu moyoni. Kale alivyoanza moyoni. Sasa kanuni ambayo unatakiwa uizingatie wewe kama mpigaji, unatafuta ule mwisho wa wimbo wake. Yes, anaanza moyoni, moyoni nimempata Yesu moyoni. Hiyo ya mwisho ni hiyo ndiyo ruti na ndiyo pale anapofungia ndiyo key ilipo. Kwa hiyo akianza tu moyoni, wewe unaenda naye haraka haraka, unaimba kimoyo moyo. Moyoni nimempata. Kwa hiyo akianza tu moyoni, wewe nenda nimempata Yesu moyoni. Sasa ondoka na hiyo ni. Sasa unakuja kumtafuta. Wakati huo kinanda chako sasa umekipunguza sauti kidogo. Yaani kuepuka hiyo disturbance ya unaanza kugonga gonga, watu watakuona wewe namna gani. Kwa hiyo unaipunguza kidogo sauti. Mwishoni nitakuonyesha njia fulani ambayo mimi huwa naitumia niligundua, ambayo itakusaidia sana. Angalia. Moyoni. Kwa unavuta sasa huku unaanza kutafuta, afu unafananisha noti na hicho kitu. Ni. Unamwona huyo hapo? Kwa nimevuta ni, kwa hiyo yeye utamkuta hapo. Moyoni, moyoni nimempata Yesu moyoni. Angalia kwa mfano wimbo huo, labda niuhamishe key, niulete hapa, labda hapa. Yeye amekukuta hapa, anapaswa kuimba hivi: moyoni, moyoni nimempata Yesu moyoni. Ila ameanza hivi, sawa? Kwa ameanza hivi, sikia na ama key. Moyo, moyoni, moyoni. Kwa kishaanza moyoni, achia hicho kinanda, ondoka na ile ya kumalizia. Kwa sababu nimempata Yesu moyoni. Kwa hiyo ni ndio itakuwa hiyo ufunguo. Unaondoka hapo. Ni unakuja, unaondoka na hiyo ni yako unaivuta. Ni unaona nimeanza na kuanza nimemkuta hapa. Tips ya kuzingatia ni hivi. Unaona hichi kinanda chako hichi? Kutoka A mpaka A, hapa ndio mahali utamtafuta mtu, sawa? Kutoka A, yani octave, kwenye hii octave ya A. Angalia nikitembea hivi. Kwa nikienda chromatic scale, automatic huyu mtu lazima awepo humu ndani. Kutoka hapa mpaka hapa. Ina maana kama hayupo hapa, maana yake mimi nimeshindwa kusikiliza vizuri. Yaani sio yeye, ni mimi nimeshindwa kusikiliza vizuri na kufananisha hiyo noti. Either ninaweza kuwa na tatizo la masikio, yani kwamba sikio la muziki lina shida, halijakuwa developed, ambapo hiyo ni issue nyingine kabisa ambayo tunaweza pia kuifanyia tiba. Sawa? Au yeye mwimbaji hatulii, anahangaika hangaika, yani akifika mara amekimbia kimbia. Kuna mtu anaimba key hata tatu, yani alafu yeye hana taarifa, anaimba anazunguka hivi, unamkuta hivi. Ndio maana nashauri pia kutranspose sio jambo zuri, kwa sababu unaweza mtu kama anaimba kwenye key tatu tofauti mara moja amekurupuka. Hasa wanakuwa wale wazee wetu, anataka kwenda kutoa ushuhuda na ana kawimbo ndani yake. Kwa hiyo akianza, kwa hiyo unaanza, wakati mwingine wengine wanaona ni hekima kuto kumpigia, na usipompigia huwa hajisikii vizuri. Kwa hiyo unabidi umfuate sasa. Akiama unamkimbizia, unamkimbizia, unamkimbizia. Sasa kama una transpose utamkimbiziaje? Unaona eh? Kwa hiyo kutoka A mpaka A, hapa ndio mahali ambapo unatafutia, sawa? Aha. Moyoni nimempata Yesu moyoni. Ile kanuni ya dhahabu sasa ambayo nilikuwa nataka nikwambie, ambayo mimi ndio naitumia.
Sasa sisi kwa kuwa tumeshapiga muda mrefu sana, huwa nikimsikia tu mtu najua huyu kwenye maeneo haya mpaka haya achomoki hapo, ili kuepuka sasa kugonga gonga hivi. Sawa? Yaani mimi naweza nikaacha volume yangu hapa hapa na nikaenda nikakubonyeza nikakukuta hapo, au ukawa umekosea tu kidogo. Yaani kwamba either kidogo tu kwamba nikibonyeza batani mbili nakuwa nimekuona. Kwa sababu ya ule uzoefu nakuwa naweza kukunotice kwa haraka kwamba hawa wakiimba hivi mara nyingi wanakaa hapa mpaka hapa, huyu akiimba hivi mara nyingi yuko hapa mpaka hapa. Angalia sasa, kwa mfano nimekwambia kumtafuta mtu unaanzia A mpaka A. Angalia hapa ndio unatakiwa umkute mtu, sawa? Sasa wewe ili urahisishe maisha, anzia kwenye D, sawa? Yaani ukishakuwa una ka level fulani sasa cha yaani ushakutana na matatizo ya aina hiyo ya kutosha, alafu sasa manake unaanza kudevelop sasa mbinu sasa za kutoka kwenye hayo matatizo. Kwa hiyo unashika, unaanzia kwenye D. So unaona D ni kama katikati ya A na, ya octave ya A ya chini na A ya juu, ni kama katikati fulani. Ukishaanza hapa unasikiliza. Yaani ameanza labda ameanza huo wimbo moyoni, una mempata Yesu moyoni, njoo hapa ni, unaona ninavyosema ni, unaona ina nilivyogusa automatic huyu mtu nitampata kuelekea huku, sio huku. Umeshaelewa? Yaani nikisha kuwa hapa kwenye D, maana yake upande ambao nitamkuta huyu mwimbaji itakuwa ni upande wa huku kushoto kwenye low, sio huku. Ni naanza kurudi. Ni unaona nimemkuta hapa eh? Sasa hiyo inakurahisishia safari ya kuanza kuhangaika, kuanza kudokoa dokoa, kudokoa dokoa, ambayo inakuwa unaleta vurugu kanisani. Umeshaelewa? Ya, kama umevutiwa na tutorial hiyo, usisahau kulike aisee. Yaani usisikilize tu ukaacha. Like, bonyeza like hapo, lakini share kwa watu kadhaa. Huu utumishi uende mbali, sawa? Lakini pia achilia comment hapo. Unataka kipindi kijacho nikufundishe nini? Ya, nitaangalia vitu vitakavyopewa kipaumbele na watu wengi, ndio hivyo nitakuwa navifanyia kazi. Kwa hiyo achilia comment yako hapo. Lakini sisi tunafanya biashara za uuzaji wa vyombo pia. Mambo ya studio, sound card, kompyuta, unahitaji vinanda vya MIDI used pamoja na vipya, unahitaji vyombo vya muziki kwa maana magitaa, sound system ya kwenye kanisani kwako. Ni cheki kwa namba hizo, tunaweza kukusaidia na ukapata sound yako nzuri. Makanisa yanayoanza huduma, makanisa yanayojiendeleza. Kwa popote ulipo tucheki tukusaidie. Lakini tuna madarasa ya online kwa watu walio mbali na Dar es Salaam, nje ya nchi au hapa hapa mikoa, lakini tofauti tofauti. Tucheki kwa namba hizo tukusaidie. Ila hapa ni studio pia. Tuna rekodi, tunakompozia watu biti za kisasa kabisa na kila kitu ni international. Hakuna mtu anayejikongoja hapa. Mungu ametupa neema ya kufanya vizuri. Tuna vipaji lakini tuna hizo shule za mziki kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo tucheki, una uhakika wa kazi yako kukaa salama salimini. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki sana.